Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mzunguko wa 8 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu uzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu ni mchezo mkubwa kwa sababu vilabu hivi vyote viwili ni vilabu vyenye uzani mkubwa nchini Tanzania. Ukiangalia klabu ya soka ya Simba ni klabu yenye mashabiki wengi, huku klabu ya soka ya Yanga Sports Club na yenyewe ni klabu yenye mashabiki wengi hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni vilabu vikubwa ambavyo vinafanya poa sana. Hata ukiutazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa kwa msimu wa mwaka 2023 2024, vilabu hivi ndivyo vinavyoonekana kufanya vizuri kwa sababu Young Africans ama Yanga wapo kileleni katika mechi 7 ambazo wamecheza, basi Yanga ameshinda mechi 6 huku akipoteza mchezo mmoja, na Yanga ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi wakifunga mabao 20 na wao kuruhusu magoli 4 tu. Kwa hiyo goal difference ni mabao 16. Young Africa ana alama 18 zinazomfanya kukaa kileleni. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 6. Simba ndiyo klabu ambayo imeshinda mechi zote, yani mechi zote 6 wameshinda, huku wakifunga mabao 16 na wao kuruhusu magoli 5. Na klabu ya soka ya Simba goal difference ni mabao 11. Simba ana alama sawa na Yanga, yani alama 18, lakini tofauti inayomfanya Yanga kukaa kileleni, yeye Yanga amefunga magoli mengi kuliko Simba Sports Club. Na ikumbukwe Simba yeye bado ana mchezo mmoja mkononi dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo kama Simba akifanikiwa kucheza na Mashujaa akishinda, basi moja kwa moja atakwenda kukaa kileleni. Kwa hiyo tunashuhudia kabla ya kwenda Simba kucheza na Mashujaa, basi tayari Simba na Yanga zinakwenda kukutana katika mchezo wa mzunguko wa 8 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo iwapo Simba akishinda, basi moja kwa moja atakwenda kukaa kileleni kwa tofauti ya alama 3 dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini Yanga naye pia akishinda, basi moja kwa moja ataendelea kukaa kileleni kwa alama 21 ambazo zitamtofautisha na Simba kwa tofauti ya alama 3, lakini Simba bado yeye atakuwa na kiporo cha mechi moja dhidi ya Mashujaa. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha mara ya mwisho vilabu hivi kukutana ni msimu huu, yani msimu wa mwaka 2023, ambapo Simba na Yanga walikutana Mkwakwani Tanga katika mchezo wa ngao za jamii, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa mikwaju ya penati, ambapo Simba waliweza kubeba kombe mbele ya Young Africa. Kwa hiyo tunaona historia inaonyesha kwamba vilabu hivi wanapokutana basi kinaumana kweli kweli, ambapo msimu uliomalizika katika ligi kuu soka Tanzania bara vilabu hivi vilikutana mara mbili, na katika mara mbili hizo basi Simba alishinda mara moja huku sare ikiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo tunashuhudia vilabu hivi vinakwenda kukutana tena katika mchezo wenye ushindani wa hali ya juu katika mzunguko wa 8 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kuna mabadiliko kidogo ya ratiba ya mchezo wa Simba dhidi ya Young Africa, ambapo hapo awali kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania kupitia bodi, waliweza kuthibitisha kwamba mchezo huu utachezwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 2023 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na sasa tunashuhudia mchezo huu umeweza kusogezwa mbele kidogo katika masuala ya muda, ambapo tunashuhudia mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili, yani tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki badala ya saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaona siku ni ile ile Jumapili, lakini muda ndio ambao umeweza kusogezwa mbele na sasa utakuwa saa 11 jioni, kwa sababu ifahamike mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa na watu wengi sana barani Afrika. Kwa hiyo mchezo ni Jumapili, lakini muda ni saa 11 Jioni. E bwana, enda eneo la comment ka comment kubadilika kwa muda katika mchezo uje, ni klabu gani unaiona ikienda kuibuka na ushindi katika mchezo huu? Shuka eneo la comment ka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.